Za mpango wa Mungu kutimizika. Wazo lilianza ndani ya Mungu katika ukamilifu wake. Mpango ukapangwa na Mungu katika utatu wake. Akaingiza lile wazo hapa, uumbaji ukafanyika, mpango ukaletwa hapa, mtu huyu akaumbwa. Tunaona wazo lake lilipokamilika, mpango wake ulipokamilika, ndipo tunaona alitengeneza mazingira sawasawa na Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wala sio mpaka wa 26. Akayatengeneza mazingira ili huu mpango uweze kutekelezeka. Maana yake ni kwamba hata sisi wanadamu, kile ambacho kiko ndani yako ukiona umekitimiza, unasikia furaha na unasikia mzigo kuondoka, si ndio? Mzigo unapokuwa umeondoka, ina maana kwamba sasa ule mpango umekuwa hai na sasa umeingia kwenye utendaji. Ndio kwenye ile sura ya pili, Mwanzo sura ya pili, tunamuona amemkabidhi huyu mtu majukumu. Hapo majukumu amemkabidhi, ya majukumu yanatokana na nini? Yanatokana na makusudio ya mpango huu yaliyozaliwa na wazo. Kwa hiyo mwanadamu akakabidhiwa sasa yale makusudi, kwamba lile wazo nilokuwa nalo na ule mpango nilokuwa nao, sasa nimetafuta mtu atakayeyatekeleza. Jamani, nilikuwa na wazo la kufungua duka, nikaweka mipango yangu, nikaenda nikanunua mali zangu, nikaweka pale dukani. Kwa hiyo nikamtafuta mtu sasa. Kwa hiyo Mungu akamfanya mtu ili mtu huyu aje atekeleze lile wazo langu, kwamba auze lile duka sasa, ili lile wazo nilokuwa nalo huyu analitekeleza, ili ile faida ambayo nilikuwa nimeikusudia kuipata kupitia wazo nililokuwa nalo ipatikane. Akakaa dukani, akauza, akaanza urafiki na wakora. Wakora wakaanza kumshauri, wakora wakaanza kusema naye, wewe unapeleka pesa zote kwa mwenye duka, akakudanganya nani? Si ufiche 5,000, utauza duka la watu mpaka lini? Lelelelelele. Wazo likaingia ndani yake, akaanza kuficha hela, kitu ambacho hakujua. Huyu alikuwa ameweka kamera ya kumulika. Kwa hiyo wakati yeye akumuona huyu, alifikiri yuko peke yake, lakini huyu alikuwa ameseti mitambo yake aliko anamuona bila yeye kuwepo hapa. Anaweza alipowekwa ili huyu sasa si amestarehe sasa, si ashampa huyu kazi, kwa hiyo amestarehe, lakini anamulika. Kwa hiyo huyu mtu akashindwa kuyatimiza haya makusudio, akashindwa kutembea na hili wazo, na akashindwa kukaa ndani ya huu mpango, kwa sababu alisikiliza wakora, akaondoka kwenye haya makusudio. Alivyoondoka hapa kwenye makusudio, hapa sasa unaona hapa sijaandika namba yoyote. Hapa ndipo sasa kimuliko sasa kile kamera darubini, ndiyo Mungu sasa anawatambulisha kwamba bwana, najua mlifanya nini. Pamoja na kwamba alipomtokea, alipokuja dukani akajionyesha kama vile bado hajui ni nini kinaendelea, lakini alikuja dukani akakuta huyu ameshafunga duka, duka limefilisika. Sasa huyu akatoroka, akaenda akafungulia duka lake, akakaa, akaendelea kufanya biashara zake. Huyu anamuuliza uko wapi, lakini yeye anajua aliko.
Kwenye kutekelezwa kwa makusudio yake ambapo huyu alifeli. Kwa hiyo huyu anajua kabisa kwamba wewe umefeli. Ndipo sasa anatamka sasa kinyume na, yani anafuta hichi, anaondoa haya makusudio ndani ya huyu mtu aliyeanguka hapa, kwamba ulifikiri unaweza ukachukua mali yangu uende ukajitajirishe nayo. Huwezi. Hii unaotumia huko ni ya kwangu. Kwa hiyo alichofanya huyu, aliondoa, alichukua mali yake, akamwacha mtupu, akamfukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo huyu mtu akaanza kuhangaika. Ndio matamshi yale alitamkiwa, akaambiwa kwamba kwa jasho utakula. Tunakwenda kwenye Mwanzo 3. Ndio hayo yalifanyika. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tunaona ndio tunaona wazo la Mungu na mpango wa Mungu. Tumesema ni kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26. 27, sorry, sio 26, 27 mpaka 27. Alafu wazo lake liko hapo. Akaweka kila kitu. Kwenye namba 2 ni pale kwenye utekelezaji. Pale kwenye utekelezaji ndipo tunapomuona Mungu akiwa ameshafanya kila kitu, kwa hiyo amestarehe. Hiyo ni kuanzia mstari wa kwanza yani mpaka wa mwisho. Lakini mstari mmoja tu ndio ambao unazungumzia ule wa kustarehe, ni mstari wa 3. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa. Kwa hiyo hiyo sura ya pili mstari tunaosimamia ni wa 3, lakini ni kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 25 nafikiri, ama wa 4, mpaka wakati Hawa anapatikana. 25. Tunakuja hapa kwenye hiyo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho 24. Tunaona biashara ya mtu huyu aliyechukuliwa na Mungu atekeleze makusudi yake inaishia hapo, kwa sababu huyu alisikiliza watu wengine. Kwa hiyo wazo la Mungu lafutwa, kifo cha mpango wa Mungu ikatokea hapo. Sasa tusiende sasa kumtafuta huyu mtu aliishia wapi, tumwache hapo. Kwanza tulishamtafutaga kwenye somo la muhimili tulijifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu chengine ndio ambacho tunajifunza sasa. Tunaondoka hapo sasa, tunakuja hili wazo, huu mpango ambaye Mungu alikaa akauweka mezani. Sasa tuna ule ukamilifu wake, utatu wake umesplit, kwamba sasa kuna Roho Mtakatifu, yani Roho wa Mungu pale, kuna Yesu pale. Tunamuita Yesu kwa sababu sasa tunamuita Yesu. Nuru, alikuwa anaitwa Nuru, yuko pale. Na yeye Mungu yuko hapo. Kwa hiyo walipokaa mezani, nasema sasa ule utatu sasa. Walipokaa mezani ndipo matamshi yalipotokea. Unajua yalitokea wapi? Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26, akisema Mungu akasema na tumfanye. Alisema. Kwa hiyo hilo nini? Ni tamko. Na kwa sababu ni tamko, anao aliokuwa anatamka kwayo, ambaye alikuwa anaongea na nafsi yake, anaongea na utatu wake, akaeleza yote yale matamshi ambayo aliyatamka ilikuwa ni nadhiri. Tamko lolote ambalo mtu hutamka kwa ajili ya kufanya, kutenda, tamko lolote analotamka mtu kama ahadi ni nadhiri. Ni kwamba ni kifungo, niko ndani yake sasa.
Kwa hiyo kifungu hichi ndicho kilimfanya Mungu baada ya huyu mtu kuchakachua mali akaenda akafungua duka lake. Ilikuwa inatosha kabisa Mungu kumwambia ondoka na nisikuone tena, kama alivyofanya kwa Lusiferi, kwa sababu itafute thamani ya uumbaji wa Mungu katika kumuumba Lusiferi na itafute thamani ya uumbaji wa Mungu katika kumuumba mwanadamu. Lusiferi amebeba thamani kubwa kuliko mwanadamu, ambaye ilimstahili Mungu kuiangalia gharama ambaye ameitumia katika kumuumba Lusiferi, aseme kwamba pamoja na kwamba kaharibu, lakini na hii gharama yangu je? Wacha tu nimwache nimtengenezee mazingira mengine, lakini gharama yangu isiende bure. Akasema, akaondoa utukufu. Alichoondoa kwa Lusiferi ni nini? Ni utukufu wake tu. Na ndio maana Lusiferi, shetani sasa leo ana operate na anafanya kazi na nguvu anazo. Nafikiri nguvu alitoa wapi? Hakunyang'anywa. Ana operate na kutengeneza mali kwa sababu alitoa wapi? Hakuondolewa. Mungu alichoondoa kwake ni ule utukufu wake, kwamba kokote atakapokuwa asitembee na utukufu wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanadamu akafukuzwa, akaambiwa na wewe nenda kakae kule. Lakini Mungu akaikumbuka hii, akasema mimi ni Mungu, asiwezi kuwa mwongo. Itaniondolea sifa ya kuwa Mungu, italeta challenge kwa shetani tena. Ndio akasema pamoja na kwamba huyu mtu huyu amenifanyia vibaya sana, lakini nitamrejelea tu ili nikaitimize nadhiri yangu. Kwa hiyo anamrejeleaje sasa wakati alishaharibu, alishafukuzwa kule na kadhalika? Mengine sasa niache, mengine tulijifunza kwenye muhimili, mengine tulijifunza chuoni kuhusiana na haya. Kwa hiyo sasa Mungu akabakia ana deni ambalo lazima alilipe. Ndio pale ikamkamata atoe tamko lingine kwenye Mwanzo hii mstari wa 14, akamwambia, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akatoa tamko lake hapo kwenye mstari wa 14 Mwanzo la kumrejelea huyu, kwamba huyu mtu alishika urafiki na shetani hapa. Kwa hiyo sasa hapa Mungu anasema nitawatenganisha, hamtakuwa pamoja tena, kwa sababu huyu mtu lazima nimrejelee, kwa sababu nina nadhiri niliweka na yeye. Kwa hiyo nadhiri hiyo ndio ikampa Mungu kutangaza ukombozi wa uumbaji wake tangu mwanzo. Na alipotangaza ukombozi huo, ndio sasa anakuja miaka, ndio anaanza kutengeneza mazingira. Sasa hayo mengine sitazungumza yote ya taifa la Israeli na nini, sitazungumza mengine, tulishajifunza darasani, tulishajifunza kwenye somo la muhimili. Kwa hiyo anakuja sasa kwa manabii. Tunahama huku tunaingia kule kwa manabii. Anapoenda kwa manabii tulimwangalia anasema wameona nuru kuu wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, Nuru imewaangaza. Ala, ameliongeza taifa, amezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahio wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midian. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani kwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo, kwa maana lile wazo lake amelikalia shauku, lazima lije likatimilike. Kwa hiyo anasema habari za Yesu Kristo hapa, ambapo ni lazima lije likatimilike. Sasa hii lugha ilikuwa haieleweki, kwa sababu ili iweze kueleweka ilikuwa inatakiwa wakati na majira ufike, ndio sasa lugha hii inaweza ikaeleweka. Kwa hiyo tunaona tokea mstari huu wa pili mpaka mstari wa tisa, wa nane, no, mstari wa saba, mstari wa nini na wa saba mpaka wa saba inaelezea habari hizo. Sasa Isaya alifunuliwa hayo yote kwamba watu wako wapi? Tuko kwenye giza, tuko kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana anasema mimi nitawarejesha. Kwa hiyo anaeleza kwamba mpango wangu mimi ni huu, atazaliwa mtoto, na huyo mtoto uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Huyo mtoto atatoka katika shina la Daudi, na Yesu ametoka kwenye shina la Daudi. Kwa hiyo wakati hapa anafunuliwa na huyu, alikuwa anafunuliwa kama unabii. Ndio jana nikasema tengeneza mpango wa kurudisha, na pamoja Yesu kwamba amerudi, watu bado wamepelekwa tena kile kile kilichotokea huku ndio kimetokea tena huku, watu wanaenda huku. Sasa akafunuliwa. Kwa hiyo manabii waliokuwepo, hakuna kazi nyingine ilikuwa inafanyika kwao. Wale waliwekwa ama walizaliwa kwa kusudi la kuifunua hii wazo, mpango na haya makusudio yaliyoharibiwa, ili yawekwe wazi. Kwa kitu gani? Yaweze kufika mahali pa kutekelezeka. Sasa leo, kwanza ngoja hata nisiende huko, lakini leo hili wazo la Mungu halitekelezeki hata tukafanya nini. Ndio maana hata ndani ya makanisa ni mbinde kuwarudisha watu kwenye laini. Halitekelezeki. Kwa nini? Kwa nini halitekelezeki? Watu wameshakatishwa kona, wako huku, na wazo la Mungu na mpango wa Mungu hauwezi kutekelezeka mpaka hii njia iwe imenyooka hivi. Kwa maana mahali tulikokata kona tukaenda huku, lazima tujue wapi tulipotelea, turudi hapo, tuanze kwenda hivi. Hii ndio kazi ambayo tuko nayo ndani ya kanisa, kwamba kila unapotaka kurudisha kwamba watu warudi hapa, wanasema mbona huku ndio tunakujua, mbona huku ndio kuzimu, mbona huku ndio wanafanya hivi, mbona tuliona wanafanya hivi, mbona kawaida inakuwa hivi, mbona hivi. Walivyofunuliwa manabii sasa ni kuwajumuisha wote. Hii ni nyakati ya tatu sasa. Mungu katika hatua yake ya utendaji akiwa katika kufikia kufanya ule mpango wake uweze kutekelezeka. Alivyofunua kwao, akamleta Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji aliletwa kwa kusudi, akaonekana kama kichaa fulani vile, akaonekana kama mtu asiyekuwa na akili. Tena Mungu akamwambia na kutenga na watu wasije wakakupoteza na wewe, utakaa porini na chakula cha wanadamu usile, utakula asali na nzige, ndio kitakuwa chakula chako.
Lakini nakupeleka kwa makusudi yangu, wazo langu na mpango wangu na makusudio yangu, uende ukaiandae hiyo njia, maana anakuja mtekelezaji. Ukaandae njia kwa ajili yake ili atakapofika. Maana hao watu walioko duniani ndio hao tumeambiwa pale tuko kwenye usiku wa giza, ndio hao tuliambiwa tunatembea kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kawatoe hao watu kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, upandishe mioyo yao juu, uandae kwa ajili ya kumpokea yule anayekuja kutekeleza. Yohana Mbatizaji akaja naye akatangaza. Injili ya Yohana haikuwa nyingine, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na yeye alikuwa hajui hata ufalme wa Mungu unakuja lini, lakini ndio neno liliwekwa ndani yake. Kwa nini alikuwa anasema hivi? Kwa sababu watu wote walikuwa wako hapa mahali Isaya aliambiwa. Watu wote walikuwa wamepotea. Na ndivyo inavyosema kwa Warumi ya kwamba sote tumepotea na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa huyu Yohana akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele. Wenye kumuona mjinga wakamuona, wenye kumuona hafai wakamuona. Lakini na hiyo ndio sababu hata Yesu ilibidi aende akabatizwe naye. Kwa nini? Kwa sababu Yohana alikuwa mkuu kwa kipindi chake, na kabla Yesu hajaanza kazi alimhitaji Yohana Mbatizaji. Ilikuwa lazima, kwa sababu huyu aliletwa kwa kusudi la kumwandaa yeye aliyekuja ama aliyeandaliwa kwa ajili ya urejesho wa hii watu warudishwe hapa. Kwa hiyo ili aweze kuingia kazini huyu hapa, ilikuwa lazima atembee katika ule mfumo, kwa sababu huyu alikuwa kwenye system. Kwa hiyo yeye huyu alikuwa apokee hichi kijiti kutoka kwake. Kwa hiyo asingesimama akasema mimi ndio Mungu, mimi ndio Yesu. Ndio maana Yohana alipotaka, wakati Yesu anakuja kubatizwa, Yohana akasema mimi, wewe unakuja kwangu, mimi siwezi. Maana hata kamba za miguu yako mimi siwezi kuinama hapo chini yako, maana wewe ni Mungu unatisha. Akamwambia hapana, yanipasa kutimiza haki yote. Sasa leo uielewe hiyo haki ilikuwa ni haki gani? Ilikuwa ni haki ya ule mfumo wa utendaji na utekelezaji wa hili wazo la Mungu. Ilikuwa lazima huyu aconnect hapa ndipo aweze kuingia na kuweza kutenda. Kwa hiyo ilikuwa lazima huyu amthibitishe. Anamthibitisha kwa nini? Kwa kumpa haki. Nenda sasa ukafanye kazi niliyopewa ya kukuandalia njia, ya kukuandaa wewe, nimeimaliza. Kwa hiyo huyu alikuwa anasubiri signal kutoka kwa huyu kwamba amemaliza kutekeleza maandalizi yake. Kwa mfano, tuna mkutano, tumepeana watu watuandalie mahali. Lazima kuwepo na mawasiliano kati ya sisi na hao wanaoandaa. Labda tumeambiwa watupikie chakula, lazima kuwe na mawasiliano kati ya sisi na wao. Signal hiyo tutawaambia watu kwamba saa chakula sasa mjipange, kwa sababu chakula kinakuja, kwa sababu mpishi katuambia kwamba chakula kiko tayari, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa huyu aweze kuingia ofisini kwake. Alikuwa anazunguka zunguka tu, anazunguka zunguka, lakini ilikuwa anasubiri. Huyu alijua kwamba mimi nimeitwa na niko hapa kwa ajili ya kumwandaa huyu. Kwa hiyo sasa, je, ndo huyu ameshakuja ili nijue mimi kazi yangu inaisha ama vipi? Si ndio aliwatuma wanafunzi wake? Ndio maana yeye alikuwa na wanafunzi wake na Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Hakukuwa na mgawanyiko hapo, kwa sababu wale wanafunzi wa Yohana waliwekwa kwa makusudi ya kumsaidia Yohana Mbatizaji aweze kutekeleza yale majukumu aliyokuwa amepewa. Ndio Yesu akamwambia wale watu, nendeni mkamwambie vipofu wanaona, vilema wanatembea, viziwi wanasikia. Yohana akasema okay. Na wakati yuko gerezani amefungwa. Umeona kazi yake ilipoisha ikafungwa na kufuli ili kusiwe na muingiliano. Muda wake umeisha. Sasa anaangalia mwili wako unaondokaje hapa duniani. Kwa sababu hapa mwili alikuwa ameuvaa Yohana haukuwa na issue yoyote na Mungu. Issue ni ile nafsi.
Ilisimamaje kwenye kutekeleza? Kwa hiyo mwili ulikuwa unatumika, na wakati wa mwili kutumika umeisha, nafsi inatakiwa iondoke irudi mahali pake. Kwa hiyo mwili unaweza ukakatwa kichwa, unaweza ukapigwa panga, unaweza ukanyongwa, unaweza ukafanya nini. Vifo vya namna hiyo havimtishi Mungu. Tuseme kwamba mwili wangu sijui nini, nilikuwa hivyo, nilikuwa sijaoga nini. Kwanza Mungu hata hajui hilo. Yeye ana kitu alichokuwa anaangalia. Kwa hiyo akaangalia, akaona wakati wake umeisha na aondoke aende. Kichwa cha Yohana kikaletwa kwenye sahani. Kilichokuwa kinatafutwa pale ni utenganisho wa nafsi na mwili, ili arudi sasa nyumbani, amemaliza kazi. Akaenda huyu aka take over, huyu aka take over, huyu akachukua sasa usukani, akaingia kazini. Kazi kubwa aliyokuwa nao ni kuja kutimiza mpango huu. Sasa issue inakuja, anautimizaje? Anauingizaje kwenye utendaji? Na kuuingiza kwenye utendaji kuna uharibifu uliokuwa umefanyika hapa kwa huyu aliyekula njama na majambazi wakamuibia Mungu. Kwa hiyo huyu anatafuta lazima kila kitu kilichoibiwa kirejeshwe sasa, kirudi mahali pake. Huyu mwanadamu asimame katika nafasi yake, kwamba hapo ndipo wazo la Mungu litakuwa limetimilika na mpango wake umeweza kuingia kwenye utendaji. Kwa maana hiyo ikawa sasa imgharimu yeye, kwa sababu ilikuwa lazima aende akachukue kile ambacho kilichokuwa kimeshikiliwa na yule aliyepewa haki na huyu Yesu Kristo. Akaenda akachukua mali, akashuka kuzimu. Vingine napita haraka haraka kwa sababu nishavifundishaga. Akashuka na kuzimu, akaichukua hati yetu ile ya uzima wetu. Huu uzima ambao tuliupotezea hapa hapa, Mungu alituumba ili tuishi naye milele. Kifo kikaingia, kwa hiyo tukawa tumepoteza uzima. Kabidi aende akachukua ile hati yetu ambayo shetani alikuwa ndio anajivuna nayo, na ndio ilikuwa inampa yeye haki ya kumshikilia mwanadamu. Kwa hiyo ule uweza wa kifalme, nguvu ambazo alizokuwa nazo, mamlaka aliyokuwa nayo ilikuwa ni mamlaka aliyopewa yenye uwezo wa kupenya hata kwa huyu mharibifu jambazi mrubuni huyu, hata akamdanganya. Na nakumbuka nilisema kwamba hakunyang'anywa nguvu zake, ndio maana mpaka leo shetani unaona anatesa watu. Sasa huyu akaingizwa aende akapambane na huyo ambaye bado nguvu zake zipo. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisema sio kwamba Mungu alikuwa hajui namna nyingine ya kuweza kumkomboa mwanadamu. Alikuwa anajua na alikuwa anaweza, lakini inategemea ni nini kilifanyika. Sasa ilihitajika gharama itakayofanana na uharibifu uliofanyika ili ile gharama iweze kuondoa ule uharibifu. Mungu angeweza kumtuma malaika, alitosha malaika mmoja, lakini ilikuwa kila ikitafutwa nani anayeweza, wote wanabaki na kigugumizi. Wazee 24 wanasema hatuwezi, wenye uhai wanne wanasema hatuwezi, kila malaika katika mafungu yao wanasema hatuwezi. Mikaeli mwenyewe mkuu wa jeshi akasema hii vita ni nzito, mimi siwezi, kutokana na uharibifu uliokuwa umefanyika, kwa sababu huyu shetani, huyu jambazi, kile lile wazo la Mungu na mpango wa Mungu ambaye alituumba sisi tukafanana na yeye, shetani alikuwa ameifuta ile sura kwa kushikilia. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kuweza kusimama kwenye nafasi ya Mungu, kwa sababu kilichokuwa kimechukuliwa kilikuwa kimebeba thamani ya Mungu. Sasa kama kimebeba thamani ya Mungu, unategemea nani alikuwa anatakiwa aende? Huwezi kupeleka mtu wa kawaida. Unaangalia ni nani anayeweza kwenda kumkabidhi huyu. Kwa hiyo ndiyo Yesu, nafsi ya pili ya Mungu, ikabidi ije kwa mamlaka aliyonayo, akaenda ndio akachukua, akarudisha ule uzima wetu, ndipo akamaliza. Sasa huyu naye alikuja kwa kusudi hili na akafanya, na alipofanya, ndio maana anasema katika waraka wa kwanza wa pili, Kwenye point ya kwa nini Mungu amesema tufundishe hili. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 anasema, atende dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Umeona? Sura ya 3 waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, kwamba sisi sote tulikuwa ni mateka, tumechukuliwa na shetani. Kwa hiyo tulikuwa watumwa wake, twatimiza mapenzi yake. Maana anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na wote tulikuwa ni watenda dhambi. Kwa hiyo huyu ndio amekuja kuirudisha ile nuru ili mwanadamu aweze kurudi sasa, akiwa amekuja kutimiza ule mpango wa Mungu, kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi gani. Hapa sitazungumza sana, nishafundisha sana kuhusu swala la kurudishwa kwenye mpango wa Mungu. Sasa Yesu Kristo alipokuja na akamaliza haya, ndio maana Yesu Kristo aliandaa timu ambao, unajua sio kwamba Yesu alishindwa kuhubiri mwenyewe, aliweza, lakini kwa sababu alikuwa sio mkaaji, yeye alitumwa tu autimize ule mpango alafu auache wengine waendelee kuutekeleza. Wachache waliomuelewa, wale waliokuwa naye na wale walikuwa wametengwa pia kwa kusudi hilo, ambaye hawakuwa na Yesu kipindi hicho, ambaye mmoja ni Paulo. Kwa hiyo ndio maana akawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu mpaka itakapowajia hiyo nini nguvu. Hao sasa wakabebeshwa hiyo dhamana. Sasa walipobebeshwa hii dhamana, sasa mimi nitamzungumza Paulo, lakini nikisema niwazungumze wote ili somo hapa hatutatoka hapo leo. Kama vile pale kwa manabii nitamzungumza Paulo. Sasa ndio narudi kwenye kitabu cha Warumi. Narudi kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema, nianze wa kwanza sasa. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili. Kwa kifupi nisema, na msikia Roho Mungu anasema. Kwa kifupi tuseme kwamba katika kila nyakati kulikuwepo na mtu ambaye angelibeba kusudi fulani. Pamoja na kwamba wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, lakini unakuja kuona kwamba aliyekuwa amewekewa dhamana hiyo alikuwa ni Paulo, lakini hakuwa na Yesu. Na tunaona Paulo akaja akawa mkuu kuliko wale wengine wote. Unaona? Ikawa kama vile ndio amekuwa ring leader, lakini hakuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alikuwa wapi msiniulize. Mkamuulize mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo, sasa ndo naingia mstari wa pili nataka kuuzungumzia, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa vinywa vya manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishafanya nini? Alishaiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu ambayo moja tumesoma. Sawa? Sasa swali, kuna injili nyingine hapa tunatakiwa kuihubiri? Si hamna? Injili lazima itokane na hii wazo, mpango na makusudi yake. Wazo, mpango na makusudi yake. Hapo ndipo injili ya Yesu Kristo ilikosimamia. Kwa nini inaitwa injili ya Yesu Kristo? Kwa sababu ndiye aliyekuja kuifunua. Ndio alikuja akafunua huku kile ambacho kilisemwa na manabii na hakikueleweka, kwa sababu yalikuwa sio majira yake. Yeye majira yalipofika ndo akaja akayafunua, akayaweka wazi. Ndio maana alikuwa hata yeye wakati anasema, wakati mwingine alikuwa na quote back kwenye Agano la Kale, kwa sababu mengi yalitamkwa kule lakini hayakueleweka. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anakuja kuyafunua, kuyafunua, kuyafunua. Kwa hiyo akayatekeleza. Sasa ndio akawapa hawa, wakabeba dhamana. Wale ambao walipokea kijiti kutoka kwa Yesu, kwa sababu wale wote walikuwa wanafuata Yesu, walifuata mikate, wakafuata samaki, wakafuata miujiza.
Lilikuwa linaenda na Yesu. Sio kwamba walikuwa wanamtaka Yesu. Wengi walikuwa wanatafuta uponyaji, tafuta ukombozi, wanatafuta kama leo tunavyoona, wana mambo yao wanatafuta. Lakini Yesu alijua hayo, na ndio maana hakuweza kumwaga kila kitu kwa makundi hayo. Alikuwa na muda wake wa kukaa na wale wanafunzi wake. Wakati huo ndio alikuwa anaongea nao zile habari za ufalme, alikuwa anaongea nao hayo. Na pia katika kuongea nao hakuweka pia wazi kabisa. Kwa nini? Pamoja na kwamba ilikuwa ni wazi, lakini ilikuwa ni ngumu bado hata wale wanafunzi kuelewa. Na ndio maana alipowaambia msitoke Yerusalemu, kwa sababu alijua kabisa wakiondoka tu wakaenda watapinduliwa kama huyu alivyopinduliwa. So huyu alipewa mamlaka yote akawa nayo, akapinduliwa. Kwa hiyo sasa pale akasema hapana, roho yangu itabaki na nyinyi ili wasaidie kuweza kuibeba hii dhamana vizuri. Na ndio maana wakati sasa wa agano wa kitabu cha Matendo, sasa tumehama agano la kale, maana agano la kale ndio tulikuwa na manabii. Tumehama kwenye agano jipya kipindi cha Yesu, kuanzia Yohana mpaka Yesu. Tumeondoka hapo, tunaingia sasa kwenye utendaji. Ndio maana kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Sasa utekelezaji ulianzia hapo wa yale yaliyofunuliwa funuliwa funuliwa mpaka akafika hapo, utekelezaji ukaanzia hapo. Hao wamepewa kueneza na kutekeleza yale ambaye Yesu alikaa nao akasema nao. Wao ndio sasa wameachiwa waingize kwenye utendaji. Kwamba Yesu alikuwa anakaa nao, alikuwa anakaa nao faragha, wengine anawachukua, anataka kuwafundisha kuomba, anasema wewe twende mlimani, ili waone anavyoomba, ili siku ataondoka wajue kuomba. Amen. Wasiinue mabega yao wakafikiri kwamba itakuwa tu kwa sababu tulikuwa na Yesu. Wajifunze kwamba hata pamoja na kwamba mimi mnaniona mimi na miujiza yote iliyotendeka, lakini bado nimekuwa nashuka na kunyenyekea kumtafuta Baba yangu. Na nyinyi mnapoingia katika hayo utekelezaji huo, kuibeba hiyo dhamana, lazima mtembee katika nyayo zangu. Akawaacha nayo hao, wakasimama wakaanza kufanya. Kwa hiyo ile injili ambayo Paulo alipewa, tunaona kwamba hata Petro alipoanza kukaa kama vile anataka kujichanganya changanya, akamwambia lo, tena na wewe ulikuwa na Yesu, umeanza kuogopa wanadamu. Akamkemea Paulo, akapewa kufunua. Na ndio ukiitafuta injili, huyu hakukaa na Yesu, lakini ndio aliyeandika karibu vitabu vyote vya agano vya hii, kuanzia Matendo kule. Maana sasa tumehama kwenye Agano Jipya. Agano Jipya lilikuwa ni la Yesu, alituletea Agano Jipya. Sisi ni kizazi cha matendo, sisi sio kizazi cha Agano Jipya. Kina Petro ndio kizazi cha Agano Jipya, kwa sababu walijifunza kutoka kwa Yesu. Sisi ni kizazi cha utekelezaji, ndio tunatakiwa tutende kazi. Na hapo ndipo tulipokuwa tunaimba hapa, ndio Bwana akawa anasema, ndio akasema, sema wapi mmepotelea, litafute kanisa leo. Sasa sisi watumishi tumesimama kama ndio kina Paulo kwa ajili ya kuwafundisha watu, kuwasikizisha watu, kuwaandaa watu, kuwafundisha watu waingie katika utekelezaji. Sisi tukiwa kielelezo kwenye utendaji. Lakini swali, twafanya haya? Ipige picha. Kwanza hii tuliona kwenye hii Warumi sura ya kwanza. Juzi wakati tunajifunza sura ya kwanza, tukasoma tukasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Huyu aliitwa kama mtumwa ili aihubiri injili ya Mungu. Swali, leo twaihubiri injili ya Mungu, twahubiri injili yetu hapa, ili wazo la Mungu na mpango wa Mungu. Nadhani maana mimi ni mtumishi, unaweza kujifunza hapa, lakini kusudi ni moja tu, Tunatakiwa sisi tuwe watu. Hao walikuwa watumwa hao. Ndio maana tena tukasema siku zile, tukasema kwamba Paulo, tukasoma na kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, tukasema Paulo anamshukuru Yesu kwa ile tabia aliyokuwa nayo kule nyuma ambaye Yesu Kristo amemtoa hapo. Lakini tunaitafuta maisha ya Paulo mazuri tangu alipoingia kwa Yesu. Hayakuwa mazuri mpaka siku anaondoka duniani. Tatushinda kubeba. Lazima tumjue huyu kwanza, kwa sababu dhamana hii wazo lake liko hapa na mpango uko hapa. Sasa wazo la Mungu lilikuwa ni nini? Kumuumba mwanadamu kwa ajili yake. Akaitoa sehemu yake akaiweka kwa mwanadamu. Je, alitoa sehemu yake ikae kwa mwanadamu ili mwanadamu ajichanganye na shetani? La hasha. Alitoa sehemu yake ikae ndani ya mwanadamu ili mwanadamu afanye anavyotaka? La hasha. Alitoa sehemu yake ikae ndani ya mwanadamu ili mwanadamu huyo aweze kuitumia sehemu hiyo kwa ajili yake, ili lile wazo, mpango na makusudi yake yaweze kutimizika, ili aione faida ya duka lake alilolifungua, kwamba faida ni kile alichoweka ndani yangu kinawezaje kuwa kivutio kwa watu wengine na wakarudi pale. Ndio faida yake anapojipatia watu wengi. Lakini swali ni kwamba leo ni watu wangapi wanaingia kwenye ufalme wa Mungu? Kwa mwaka mzima wanaweza kuingia watu 4. Ni watu wangapi wanaingia jehanamu huko kuzimu wakisubiri kwenda jehanamu? Kwa siku wanaingia watu sio zaidi ya 3,000, 4,000, 5,000 kwa siku hii. Je, mimi ambaye niliyesimama naihubiri wazo la Mungu? Naihubiri mpango wa Mungu? Naihubiri makusudi ya Mungu? Na kama naihubiri, kwa nini wakaa na Yesu? Siku 3 za upofu wake zilitosha kumjua Kristo Yesu kuliko Petro aliyekaa na Yesu miaka 3.5 kwenye utumishi wake. Maanake Petro alihangaika, akaa kama vile sasa haelewelewi, aliyetaka kukata watu masikio, akijifanya bouncer wa Yesu wakati Yesu yupo. Lakini Yesu hayupo sasa. Akasema, mambo gani? Na ni Petro huyo huyo, tabia aliyokuwa nayo tokea mwanzo. Ilipofika akaona Yesu sasa anaingia kwenye shida, akasema simjui huyo mtu mimi, wala sijakaa naye, wala simuelewi. Alimkana Yesu. Petro alikaa na Yesu miaka hiyo mitatu yote, lakini alikuwa hajamjua Yesu vizuri. Lakini huyu Paulo siku 3 za kuchukuliwa na kufundishwa na kufumbwa na kutengenezwa, aliamka akiwa sio yule Paulo tena. Akasimama kwenye lile kusudi, akaanza kuyasema na kuyatangaza makusudi ya Mungu, na faida ikapatikana. Akawasaidia na kina Petro ambao walikuwa wanatetereka, faida ikaonekana. Tunaona kwamba tukisoma kwenye kitabu cha Matendo ile sura ya pili tu inaelezea kazi walifanya kina Petro, wakahubiria watu, wakafundisha watu. Siku moja watu 3,000 waliokoka. Kwa nini leo tunahubiri Injili twashindwa hata mtu mmoja kuokoka? Tutafute tatizo liko wapi? Hayo ndio Bwana amesema. Ndio akasema sasa lete hii. Tunatafuta wapi tatizo? Tunatakiwa sisi kwanza turudi hapa. Mimi kwanza nirudi hapa. Ndio naweza nikamkusanya mtu ambaye hayuko kwenye chati hii niweze kumrudisha hapa. Kwa sababu mimi ndio huyu sasa. Natakiwa niyaishi hayo na kuyashuhudia. Sio kuyashuhudia kwa kinywa, kuyashuhudia kwa matendo yangu, kwa maisha yangu, kwa muonekano wangu, kwa tabia yangu, kwa maneno ya kinywa changu. Watu wakiniona wamuone Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watakapomuona Kristo, watu wataweza kurudi. Wataweza kurudi. Sikilizeni niwaambie. Ni kitu ambacho unaweza usikielewe. Na hiyo ndio namalizia malizia hapo. Na hiyo ndio ambayo unaweza ukafikiria kwamba Injili ya Kristo Yesu ni ngumu kuhubiri. Injili ya Kristo Yesu sio ngumu kuhubiri. Inategemea mimi nimekaa kwenye mfumo upi. Nikikaa kwenye mfumo huu ambao wa kumjua Yesu, na sio kumjua tu, nikakubali Sababu issue iko hapo. Kila siku watu wanahubiriwa. Sio kwamba wasikii habari za Yesu. Hata kama kwengine watu hawahubiriwi, lakini sehemu zingine wanahubiriwa. Mimi ni mmoja wao, nahubiri. Lakini je, mbona watu wenyewe hawaelewi? Mbona kama vile wanashangaa shangaa? Kama vile hawajui hata unasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema kwa sio kwamba injili yaani kwanza hata ndani ya kanisa hatupaswi kuhubiri injili ndani ya kanisa, kwa sababu sote twapaswa tuwe wanafunzi. Unaona ambacho tumefundishwa leo ndio kitu ambacho tunatakiwa tuwe tunajifunza namna gani ya kuyaishi yale ambayo tumeyapokea. Lakini leo ndani ya kanisa bado tunahubiriwa, maana yake bado kuna tatizo. Injili hii, lile wazo la Mungu alijatenda kazi, mpango wake bado, pamoja na kwamba ulilipiwa gharama kubwa sana na Yesu Kristo, lakini bado hatujaelewa. Tumekuwa kama mbuzi tunapiga. Yesu ndo akasema tunatakiwa kuihubiri injili. Tumeimba hapa, nikapelekwa mbali sana, nikapelekwa Soroti, Uganda, miaka ya 90 ndio nilipelekwa. Tunapofundishwa, tunafundishwa ili tuingie kwenye utekelezaji, lakini utekelezaji umekomea kwa hawa. Hawa ndio walitekeleza, sisi tumeshindwa. Nitafute kanisa leo. Ni kanisa gani? Nikisema kanisa nasema mtu, sizungumzi madhehebu. Tafuta kanisa, nani anahubiri injili? Mtaniambia wako watu wanahubiri mtaani, na mtaniambia pia mlikutanaga nao. Mchungaji ulikuwa unatuambia siku hiyo kwamba mlikutana na wengine wakasema muunde shirika. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Kwa jinsi gani? Injili inayohubiriwa ni ipi? Wewe unahubiri injili gani na mimi nahubiri injili gani? Ili ndio tuweze kwenda pamoja. Kama mimi naenda kuhubiri injili ili kuwavuta watu waje kwenye dini yangu, hiyo sio injili ya wazo wala mpango wala makusudi wa Mungu. Kwa sababu injili ambayo iliachiliwa ili tuweze kuhubiri watu ni ile itakayowarudisha watu pale kwenye upendo wa Mungu, watu waweze kukaa maguuni pa Mungu. Kwa hiyo tuwe na hekima ya namna gani ya kuhubiri injili, namna gani ya kuwafikia watu. Ni mwema, asante kwa kuwa umebadilisha ratiba yako, nasi tumeweza kutii na kusimama katika haya. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako. Peke yetu hatuwezi, tunaomba neema yako. Roho Mtakatifu.